Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na tukafika siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu, azikubali somo zetu, awasamehe madhambi wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Katika channel yetu pendwa hii Waislamu, tunafundishana mambo mengi, mambo mbalimbali, hasa yale yanayohusu dini yetu, hususan katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kufundishana adhkari mbalimbali na katika kufundishana dua mbalimbali na katika kufundishana mambo mbalimbali, leo nimeamua kuja na dua moja nzuri sana, dua ambayo inatakiwa isomwe siku ya Ashura mwezi 10 ya mwezi wa Muharram. Dua hii ilipokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaifanyia kazi dua hii na tabiina wakaifanyia kazi dua hii, na mwenendo huu nitakaokuelekeza hata na salafi salihi wakaifanyia kazi dua hii. Dua hii ni nzuri sana. Ikifika mwezi 10 Ashura katika mwezi wa Muharram, jilazimishe kusoma dua hii. Mwenyezi Mungu atakujalia kile unachokitaka. Dua yenyewe kwenye kitabu chetu chi Kitabu al-Musabbihat ipo. Anasema faidatun duai yaumi Ashura, faida za dua ya siku ya Ashura. Idha kana yaumi Ashura, itakapofika siku ya Ashura mwezi 10 Muharram mfungo 4, basi soma dua hii. Hii dua utasoma baada ya swala ya magharibi. Yani kama leo mwezi umeandama, yani kama leo mwezi 9 kuelekea mwezi 10 kesho Muharram, basi utasoma dua hii swala ya magharibi. Mwezi 9 Muharram kuingia mwezi 10 utasoma dua hii katika swala ya magharibi. Utasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal masir. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Dua hii utaisoma 70 mara, mara 70 siku ya Ashura baada ya swala ya magharibi kuamkia mwezi 10 mfungo 4 katika mwezi wa Muharram, basi utasoma hii dua, adhkari hii hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Baada ya swala ya magharibi inshallah utasoma dua hiyo mara 70. Ukimaliza kusoma dua hii mara 70, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad 7 marat, kisha utamsalia Mtume Muhammad mara 7. Baada ya kusoma hii mara 70, halafu utamsalia Mtume Muhammad mara 7. Thumma taqra'u suratul Ikhlas 1000 marra, kisha utasoma qul huwallahu ahadi suratul Ikhlas mara 1000. Ukimaliza hiyo mara 1000, wa ayatul kursiyu ma'al basmalatin, utasoma ayatul kursiyu pamoja na bismillahi mara 360. Kwa utasoma dua ile hasbi Allah wa ni'mal wakil mara 70, kisha utamswalia Mtume Muhammad mara 7, kisha utasoma sura Ikhlas mara 1000, kisha utasoma ayatul kursiyu pamoja na bismillahi mara 360. Yani unaanza bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Hii mara 360. Ukifanya hivyo, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man fa'ala dhalika, mtu yoyote atakayefanya hivyo, ataqahu Allahu ta'ala min adhabil qabri wa min adhabi jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na adhabu za kaburini, hatakuadhibu, na pia siku ya Kiyama Allah atakuepusha na adhabu ya Jahannam, hatakuingiza katika moto wa Jahannam. Ukifanya hivyo katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi 9 au mwezi 10 kuamkia baada ya swala ya magharibi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusizikose fadhila hizi, na mwezi 9 Muharram kuamkia mwezi 10 tusome dua hizi na mpangilio huu niliokupa. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.